أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري. يا إلهي خذ بقلبي للرشاد. أشرقت.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Baada kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia rahma na amani Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, katika halaka iliyopita tulizungumzia masala kuhusiana na tauhid au kuita watu katika tauhid, na tukaeleza anayeanza kufanya da'wa na kulingania watu katika da'wa anatakana awe namna gani, na tukazungumzia aya moja na hadithi moja ya Mtume alayhi salatu wassalam. Na leo insha Allah taala hiyo masala tunazungumzia hadithi moja insha Allah taala. Nasema an Sahl bin Sa'd radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala yawm Khaybar. Nasema Sahl bin Sa'd radiyallahu anhu, hakika Mtume alayhi salatu wassalam amesema siku ya vita ya Khaybar. Khaybar ni sehemu katika Saudia, yani takriban kilomita 90 80 area kutoka Madina, na walikuwa wanaoishi ni Mayahudi. Ni ardhi ambayo ni nzuri sana ya ziraa, mtende mingi sana. Sasa Mtume alayhi salatu wassalam aliandaa jeshi akaenda kule Khaybar kuita katika dini ya Allah tabaraka wa taala. Sasa ndio hiyo sahabi anatueleza mambo ambayo ilitokea siku ya vita ya Khaybar. Nasema qala alayhi salatu wassalam yawma Khaybar la u'tiyanna ar-rayata ghadan rajulan yuhibbu Allah wa rasulahu wa yuhibbuhu Allah wa rasuluhu yaftahu Allah ala yadayhi. Anasema Mtume alayhi salatu wassalam amesema la u'tiyanna ar-rayata ghadan, usiku ya kuamukia sasa kesho vita, Mtume alayhi salatu wassalam alisema nitampatia bendera ya jeshi kesho biidhnillahi tabaraka wa taala, rajulan yuhibbu Allah wa rasulahu, mtu ambaye anapenda Mwenyezi Mungu na mtume wake, na Allah na mtume wake pia wanampenda huyu mtu. Mtume alayhi salatu wasalam aliambia sahaba, nitampa bendera ya jeshi kesho insha Allah, mwanaume au sahabi ambaye anapenda sana Allah tabaraka wa taala na mtume wake, na Allah pia anampenda na mtume wake pia anampenda huyu mtu. Yaftahu Allahu ala yadayhi, na Allah jalla wa ala atafungua hiyo sehemu kupitia kwa mkono yake, kwa uongozi yake. Khalas, mtume alisema maneno hayo, watu wakaenda kulala. Fabata an-nasu yadukuna lailatahum, bas watu walilala usiku wakizungumzia huyu ni nani. Kila mmoja anatamani awe ni yeye, kwa sababu kila mmoja anatamani apate hiyo sifa ya kwamba yeye anapenda Allah na mtume wake, Allah na mtume wake pia wanampenda yeye. Kila mmoja anatamani hiyo sifa. Akawa sawa. Sasa sahaba hawakulala usiku, wanazungumzia huyu ni nani. Tayib, ayuhum yu'taha, kila mmoja anafikiria nani atapewa hiyo bendera, ni nani huyu ambaye ana hiyo sifa. Faqala tayib, falamma asbahu ghadaw ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam kulluhum yarju an yu'taha. Walipoamuka asubuhi, kila mmoja alirauka kwa Mtume alayhi salatu wasalam. Kila sahabi aliamuka mbio mpaka kwa Mtume alayhi salatu wasalam Kulluhum yarju an yu'taha, kila mmoja anatarajia kwamba apewe hiyo bendera, apate hiyo sifa ya kumpenda Allah na mtume wake, na Allah na mtume wake pia anampenda huyu mtu. Si ati walikuwa tamaa yao ni kupata uongozi ya kukabidhiwa bendera ya jeshi, sio ndio lengo yao, bali lengo ilikuwa kila mmoja anataka asifike na hiyo sifa, hiyo sifa apate. Tayib, watu walikusanyika mapema asubuhi kwa Mtume alayhi salatu wasalam, kila mmoja anatarajia apewe hiyo bendera. Faqala alayhi salatu wasalam, akasema Mtume alayhi salatu wasalam, aina Ali bin Abi Talib, yuko wapi Ali bin Abi Talib, yuko wapi? Anauliza Mtume alayhi salatu wasalam. Faqila huwa yashtaki ainaihi, watu wakajibu wakasema, ya Rasulullah, Ali ni mgonjwa, anauma na macho mawili, ni mgonjwa. Faarsalu ilayhi fautiya bihi, Mtume alayhi salatu wasalam alituma mtu kusema, tumeni mtu aletwe, hata kama yeye ni mgonjwa leteni sasa. Faarsalu ilayhi, wakatuma mtu kwake. Fautiya bihi, wakamleta Ali radhiallahu anhu mbele ya Mtume alayhi salatu wasalam, na alikuwa anaumwa na macho mbili yote. Tayib, fabasaqa fi ainaihi wa daa lahu, Mtume alayhi salatu wasalam alipoletwa Ali alitemea kwa macho miwili na akamwombea dua na akapona hapo hapo, radhiallahu anhu wa arda. Kaan lam yakun bihi waja, yani akawa sasa kama kwamba hajai kuumwa na macho, hapo hapo alipona. Nasema fabasaqa fi ainihi, Mtume alitema kwa macho yake, tafala fi ainihi, hivi tu, wadaa lahu, akamwombea dua, fabari, ana akapona hapo hapo. Kaan lam yakun bihi waja'un, kama kwamba hajai kuwa na ugonjwa yoyote kwa macho yake, alipona hapo hapo, radiyallahu anhu wa ardah. Kisha fa'atahu rayata, Mtume alayhi salatu wasalam akamkabidhi bendera ya jeshi Ali radiyallahu anhu. Akawa sasa ile sifa aliyochukua ni nani? Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, huyu shujaa qaid ya jeshi, kijana alikuwa mdogo, alianza mambo ya vita na akawa ni komanda shujaa. Sasa tena Mungu amempa nguvu, si mtu hivi hivi. Kasasi yake ni nyingi sana katika vita. Mtume alayhi salatu wasalam fa'atahu rayata, akampatia hiyo bendera. Faqala, Mtume akamwambia Ali, unfudh ala rislik, imdi ala rislik, tembea pole pole, tangulia jeshi, ushike bendera na utangulie, enda na jeshi yako sasa. Hatta tanzila bisahatihim, na usisimame mpaka ushukie katika sehemu yao Khaybar, yani mpaka ufike Khaybar. Kisha ukifika kule khalas, usianze vita tu hivi hivi. Sheria ya Kiislamu iko na taratibu, iko na nidhamu ambayo imewekwa na Mtume alayhi salatu wassalam. Umefika pale, wale si Waislamu, kwa hivyo usifike tu ukasema hao si Waislamu ni wamalize. La, si hivyo, sheria haikubali hivyo. Mtume anamfundisha sasa Ali radhiallahu anhu, na anatufundisha sisi pia kama umma wake. Kwa hivyo Ali, enda na jeshi lako hatta tanzila bisahatihim, mpaka washuke katika area yao sasa Khaybar. Thumma du'uhum ila alislami, kisha ulinganie katika Uislamu, waeleze Uislamu ni hivi, ingieni katika Uislamu. Ud'uhum ila shahadati an la ilaha illa Allah, walinganie kwanza katika tauhid. Kumbukeni hadithi iliyopita, Mtume aliambia nini Muadh ibn Jabal radhiallahu anhu? Falyakun awwala ma tad'uhum ilayhi shahadatu an la ilaha illa Allah. Na hii pia ni kama hiyo tu. Kishafika kule, usianze vita, kwanza waite katika Uislamu. Wakikubali, maana inarudi kwa ile ile hadithi, wakikubali shahadatain wafundishe sala tano, wakikubali sala tano wafundishe zaka, wa hakadha ila akhirih. Tayib, Mtume alayhi salatu wasalam akamwambia Ali radhiallahu anhu, thumma du'uhum ila alislam, kisha waite katika Uislamu, walinganie katika Uislamu, waingie katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa akhbiruhum bima yajibu alayhim min haqqi Allahi ta'ala fihi, kisha wafundishe, wakikubali hiyo shahada mbili, Wafundishe yale ambayo ni wajibu juu yao katika haki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo ni nini? As-sala waz-zaka was-sawm. Hizo ndio haki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu yao. Ikiwa watakubali shahada mbili, hiyo ni haki ya Mwenyezi Mungu, lazima watekeleze hizo ibadati. Kwa hivyo wakikubali, wakiitikia Uislamu, wakakubali Uislamu, waambie au wafundishe bima yajibu alayhi, mambo ambayo ni wajibu juu yao katika haki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa wallahi, Mtume alayhi salatu wasallam akasema, fa wallahi, na hapa na jina ya Allah tabaraka wa Ta'ala, lian yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairun laka min humurin na'am. Mtume akaambia wallahi, na hapa na jina ya Allah tabaraka wa Ta'ala, Allah kupitia kwa mkono yako kuongoza mtu mmoja tu ni bora kwako wewe kuliko ngamia mikundu ambao Waarabu walikuwa wakipenda. Na hiyo ndio ilikuwa anfas amwali al-Arab, ile mali ambayo ina thamani sana zama hiyo ilikuwa ni ngamia, wa hasatan zile ngamia nyekundu walikuwa wakipenda sana. Sasa Mtume alayhi salatu wasalam anaambia Muadh, anamwambia Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu, Allah jalla wa ala kuongoza mtu mmoja kupitia akawa wewe ndo sababu ya kumuingiza katika Uislamu mtu mmoja peke yake ni bora zaidi kwako kuliko kupata hizo ngamia hata 100 au zaidi. Kuokoa mtu mmoja tuna adhabu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala umuingize katika Uislamu ni bora zaidi kwako kuliko kupata mali yenye thamani kama hiyo. Tayib, hadithi imeishia hapo. Hadithi ya Mtume alayhi salatu wasalam ambayo sahabi anatueleza alimalizikia hapo. Lakini tunasoma nini kwa hii hadithi? Kuna mambo mengi hapa ulama wameeleza. Jambo la kwanza anasema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, hii sifa ya kupendwa na Allah tabaraka wa taala na mtume wake sio khasa ya Ali peke yake. Mimi na wewe pia tukijitahidi tujenge imani yetu, tunaweza tukapendwa na Allah tabaraka wa taala na mtume sallallahu alaihi wasallam. Falidhalika anasema Sheikh al-Islam, laysa hadha alwasf mukhtassan bi Ali wala bil aimma. Hii sifa ya kupendwa na Allah au sifa ya mtu kupenda Allah na mtume wake na Allah na mtume wake pia kupenda mtu, si sifa ambayo ni khasa ya Ali wala maimam. Fa inna Allah wa rasulahu yuhibbu kulla mu'min, Allah tabaraka wa taala na mtume wake wanampenda kila mu'min. Kila mu'min taqi yuhibbu Allah wa rasulahu, kila mu'min ambaye ni taqi mwenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wanampenda Allah tabaraka wa Taala na mtume wake, na Allah na mtume pia wanampenda. Kwa hivyo hiyo ni faida kwanza, maelezo kwanza ambayo tunaelewa katika ya hadithi. Jambo lingine ambayo tunaelezwa katika ya hadithi, bado hadithi inatufundisha uslub, njia ya kufanya da'wa. Umeenda unafanya da'wa, lingania watu kwanza katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ita watu katika dini kwa uslub mzuri. Si ati wewe umetayarisha jeshi, umekuja na jeshi, unaingia tu mjini unavamia, hata hao si Waislamu. Abadan, si hivyo. Iko taratibu. Taratibu ni nini? Kuwalingania katika Uislamu. Unawapatia muda, unawashereheshea Uislamu wa mahasin al-Islam, uzuri wa Uislamu unaeleza, unawaeleza tauhidullah Subhanahu wa Ta'ala. Wakikubali alhamdulillah, wakikataa basi unaambia watoe jizya, wanatoa kodi, wapewe amani, wapate usalama, na eneo sasa itawaliwe na Waislamu na waishi chini ya hukumu ya Kiislamu kila mwaka, alafu watoe nini? Kodi, jizya. Hiyo ndio step ya pili sasa katika da'wa. Wakikubali hiyo jizya, khalas, wanapewa amani, wanaenda kanisa zao, wanaenda sehemu yao ya ibada, mali yao inalindwa na serikali ya Kiislamu, hakuna mtu yao unadhulumiwa, wanaishi kwa amani katika nchi ya Kiislamu chini ya daula ya Kiislamu. Wakikataa jizya, ndio sasa vita nakuja sasa.
Baada ya kukataa kutoa kodi, ndio sasa step ya tatu sasa ndio vita inakuja sasa. Wakizuia Waislamu wasifanye da'wa katika hiyo sehemu yao. Taban hapa wanazungumza na nani? Na viongozi wale wasiokuwa Waislamu, sio viongozi ndio wanazungumziana. Wale viongozi wa kufaru wakikubali da'wa ifanye na wanaosilimu basi wasilimu, wanaoishi katika dini yao waishi, wakikubali hiyo basi hakuna vita. Lakini wakatai kuitikia Uislamu, kisha wakatai jizya, kutoa kodi, hapo ndo sasa step ya tatu unaenda kwa vita. Hiyo ndo taratibu ambayo imewekwa na Uislamu. Waila Uislamu haisemi uenda tu piga watu, uwa watu, la, haisemi hivyo. Hata hiyo vita pia ikianza, ikiwa wamekataa jizya, wamekataa Uislamu, wakazuia Waislamu wasifanye da'wa sehemu hiyo, katika vita pia iko taratibu Mtume ameweka alayhi salatu wassalam. Ukianza vita haifai kuua watoto, haifai kuua wanawake, haifai kuua wazee, ila ule ambaye itachukua silaha atapiga huyo, masala mengine. Haifai kuvunja manyumba, haruhusiwi. Haifai kuharibu mimea na mashamba, kukata miti, tofauti na namna unaofanyika sasa hivi. Madha tasna Israel waman yuayiduhum, na wale ambao wanaunga mkono Israel wanafanya nini sasa? Shamba zinakatwa, miti zinamalizwa sasa Gaza, manyumba kusha, ardhi imekuwa sasa kiwanja, hakuna manyumba. Watoto ndo waliokufa wengi katika vita Gaza ni nani? Watoto na wanawake na wazee. Katika sheria ya Kiislamu, katika hiyo vita Mtume alayhi salatu wasallam alikuwa kuhusia jeshi. Wakati anatuma jeshi anaambia msiwe pia, usichukue ng'ombe ya maziwa ambayo kwa watu wanategemea. Yote watu ambao wako katika kanisa zao wanafanya ibada usiwaue. Lakini saa hii hizo maadili zote zimepotea, watu wanafanya nini? Wakati wa 2007 Eldoret nini ilifanyika? Watu walikimbilia vita kanisani, wakachoma ndani ya kanisa. Aina ubinadamu hakuna, hakuna imani. Hiyo maadili yote alikuja nayo Mtume alayhi salatu wasalam, watu wa maharibu. Lakini sheria ya Kiislamu angalia, ni sheria ambayo inaangalia haki ya binadamu, anaangalia haki ya kila kitu, hata katika vita, hata katika vita. Ndio Mtume alikuwa wasia yake ni hizi, ndio alikuwa anapeana kwa jeshi wakati anatuma jeshi, anasema usikate shamba, usichukue ng'ombe ya maziwa, usiue ile mnyama ambaye labda kama farasi au ngamia anabebea watu mzigo, usichukue, usiue, usiue wanawake wala watoto, wala usivunje nyumba wala misikiti wala kanisa. Yote nakatazwa na sheria ya Allah tabaraka wa taala. Hii ndio maadili nzuri ambayo sheria ya Kiislamu ilikuja naye na inatakana tusome. Narudia hiyo maneno ya kusoma dini ya Allah tabaraka wa taala, kwa sababu tusiposoma hatujui. Wale ambao hawajui ndio hii zama yetu sasa wanaharibu sifa ya Uislamu. Wanaodai kwamba ni Waislamu ni mujahidin katika zama yetu ndio wanaharibu Uislamu. Shida yote inatokana wapi? Hawajui dini, hawajasoma, hawajui dini. Ndio unaona mtu anaingia msikitini anaua mtu, anaenda kanisani analipua watu, sokoni unaingia unalipua. Dini gani hiyo sasa? Ikiwa Mtume alayhi salatu wassalam sharia ambayo ametufundisha katika vita ni hayo, alafu wewe unafanya kinyume yake. Kwa hivyo ni makosa ambayo inafanyika katika ulimwengu, na shida yote inaletwa na nini? Aljahli biddin. Watu hawajui dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala hawako tayari kusoma. Sasa ikiwa jahli imeenea, ndo balaa kama hizi pia inaenea katika umma na inaenea katika ulimwengu. Na tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala at-tawfiq was-sadad, innahu subhanahu wa ta'ala waliyyu dhalika wal qadiru alayhi, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.
نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار